Kimenijia kichwani hapa.
Zero.
Tuendelee.
Director, sasa mkono wako nauona.
Mpanzi.
Asante.
Kamera.
Still.
Sound. Action.
Nini sasa? Kama mtoto watu umepeleka wapi nyinyi? Nyinyi sikilizeni. Babu yenu akisikia mtagombana naye kweli kweli, nawaambia. Mnaita kwa suku wenu hapa? Au ndo mtoto mjini, si ndio?
Gauni gani mzee?
Yaani mimi mwenyewe nashangaa rafiki yangu.
Unashangaa eh? Kashangae feri kijana. Meli shilingi inazama, meli inaelea.
Wow, usitupetupe vitu vyangu hivyo basi. Fanya kistaarabu basi.
Ustaarabu unaujua wewe?
Hizi dharau sasa. Dharau mmezitaka wenyewe. Yaani dharau mmezitaka wenyewe. Hizi dharau sasa. Dharau mmeitaka nyie. Ndio sasa mahusiano kindezi ndezi. Sasa ona sasa. Mwenzenu yule anakwenda kuolewa na mshefa. Nyinyi. Toeni gauni la watu bwana.
Wa mzee, hakuna aliyeiba hapa.
Sasa alionekani huko. Na watu wote wanakushuku wewe.
Mzee, kutuhumiwa sio ndio kutenda. Na hata iweje mimi siwezi mzee, kutuhumiwa sio ndio kutenda. Na hata iweje mimi siwezi kuvuruga maisha ya mtu niliyempenda.
Unajua na sharukani eh? Toeni gauni la watu.
Naona halimo humu ndani. Naona hawajaliweka humu ndani. Halipo.
Sio Wewe.
Cholo toa gauni.
Sio hatujaliweka, hatujachukua.
Tutaona nakwambia.
Sio wewe.
Tutaona cholo, unajitia bangi eh? Tutaona.
Sio unamtisha nani wewe sina nyambo?
Naye anakaza
Tulia basi.
Nani? Basi.
Twende, stand by. Utaona. And
Ngoja kidogo.
action.
Tutaona nakwambia. Tutaona cholo. Si unajitia bangi? Tutaona.
Wewe, sio unamtisha nani wewe sina nyambo?
Kwenda zako huko.
Alafu njoo urudishe vitu vyako ulivyovurugua hapa. Da! Oya. Mzee hizi dharau, unaona nilivyovurugua hizi nguo?
Yeye mrudishe nguo za watu. Yeye mrudishe gauni.
Cut.
Jamani. Ijali usiku huu Chiku.
Kwani vipi jamani? Au Megi kafa?
Wewe nitafurahi sana maana hii shughuli itakuwa imeingia doa.
Nyi watu. Mbona mnakufuru mpaka kupitiliza?
Wewe nahebu tupishe gesi yeye. Kupitiza kitu gani?
Yaani mtasema wakifa kwamba ndoa haitafungwa. Nani kawadanganya? Ndoa itafungwa hata msikitini.
Basi lakini eka eka za usumbufu zitapatikana.
Yaani mlivyokuwa mna hasira na vurugu utasema yani yule ya kwake yakifa ya kwenu yatang'aa.
Hebu tupishe kwanza.
Ha? Kwani vipi?
Odi.
Karibu. Vipi mwenzetu kwema? Karibu. Vipi mwenzetu kwema?
Haya Kida, nenda kalale kwa babu, sawa?
Basi usiku mwema.
Haya, usiku mwema mwanangu. Haya, nyanyuka.
Jamani, ugeni huku wa kulala.
Aya we mtoto sime bwana mamako. Ah, changanya mbaliga haya. Kalale kule. Tunataka tupande migagulo yetu saizi ya mwaka 47 watu wazima.
Sasa hiyo mwanangu. Simama mpaka saa ngapi? Njoo ulale.
Eh.
Chiku. Kwema kweli?
Kwema.
Mm. Mm.
Wema hamna.
Yaani siwa.
Cut.
Yaani kama ningejua ningekuacha nyumbani upumzike. Ona uko hoi kweli.
Nilale ili iweje? Na leo ni shughuli ya mdogo wangu mimi. Nataka nicheze segere, watu wote wajue kama mimi nipo hapa.
Utani. Segere kwa hali hii.
Nishushe bwana, nishushe.
Ona sasa mpaka nguvu ya kujishusha umeshindwa.
Nisikilize, hata nikishuka usinipeleke ndani, mimi nitaishia hapa hapa barazani na nitalala hapa hapa barazani, sawa?
Da. Mimi nakuomba kesho siwe hivyo basi. Eh? Utaleta picha mbaya kwa wageni.
Mashunda. Mashunda. Ingia hapo ukumbini. Vena anazua taharuki. Kaingia kwenye chumba cha kina Mwadawa. Katoka hapa kamshikia hadi mama kisu.
Ah, unasemaje Mwamini?
Usiniambie kama hujanielewa eh?
Ah, njoo mwanangu.
Babu, umesema umekuja na mama
Ndio baba.
na dada kuzaliwa je?
Pia yuko huko chumbani kwa kina Siwa.
Aha. Nadhani kutana naye kesho inshallah.
Lakini babu mimi usingizi.
Eh? Unataka kulala? Eh. We Ngoi, Ngoi, Ngoi. Usikii? Ndugu yako huyo. Mjomba wake.
Action.
We Ngoi wewe. Lala vizuri bwana, leo tumepata mgeni eh? Mzee Kikala. Ngoi. Lala vizuri bwana. Leo tumepata mgeni eh? Mzee Kikala mdogo amekuja. Wewe. Yaani huyu.
Cut. Ah, shati yako.
Bora nipate pa kujistiri. Kwa maana huko ndani kuna heka heka sana. Mpaka nashindwa.
Yaani huyo mwanangu Asnati. Hey, kang'ang'ania usomo, yani sijui ni uiteje.
Na bahati mzee Jiluji leo arudi.
Kwani mzee kaenda wapi?
Ameenda kulala Tabata, kuna 40 ya shemeji yake.
Mbona hujaenda?
Mimi sikwenda kwa ajili ya hiyo shughuli ya kesho.
Basi.
Baji.
Hakuna muolewaji hapa. Huyo bibi harusi kafanya ugoni siku moja kabla ya harusi, uchulo mtupu.
Unasemaje?
Cholo kafumaniwa, nakwambia tumembamba. Anatoka kwenye chumba cha bi harusi siku ya hina.
Astaghfirullah. Wewe Kibukulu, kuna lolote unalojua?
Asijue kwa nini habari za vuta bange fika atakosa kujua vuta bange zake.
Sasa itakuwaje?
Itakuwaje kipofu ndo kapigwa tena. Mimi unanichanganya. Unajua naharibu kazi ya watu ujinga.
Wewe unachanganyikiwa Mwaija ukiona ulivyo.
Unajua aka. Unaona ndimi za maana hiyo.
Basi.
Twende. Tunaanza na hivi hapo.
Tunaanza hapo, kipofu kapigwa mdomo. Binti wenyewe anakimbia shida kwa mzee Kikala.
Ongea yule kule.
Ongea na hao sema tuongee.
Siwe.
Stand by. Twende kwa sababu binti mwenyewe anakimbia shida kwa mzee Kikala eh.
Mkutake udenda mtupu.
Twende nani moja. Action. Ngoja. Action. Twende action.
Kwa sababu binti wenyewe anakimbia shida kwa mzee Kikala.
Makubwa.
Wewe ingia tu, wewe ingia twende action.
Makubwa.
Ngoja ni bugue ugoro wangu Abduli katicha.
Jamaa kaandika vibaya. Ugoro.
Ni ugoro.
Ugoro sasa
Wewe kutaja hivyo.
Twende.
Huyu mwenye kataja.
Ndio sasa
Nimeandikwa mimi
Ugoro.
Sikuelewa.
Twende, ngoja nivute ugoro wangu, stand by after shot.
Wewe nivute ugoro wangu bila bughudha.
Yes.
Bado. Twende, ngoja nivute ugoro wangu, action.
Ngoja nivute ugoro wangu mimi bila bughudha.
Hapo hapo.
Unaangalia nikupe kidogo. Utumie, unatumia bange tu, si ndio?
Nataka gauni langu. Nini? Usijitie hujui ninachokisema mwadawa. Nataka gauni langu.
Mda mkubwa ongea naye vipi?
I say, nimesema nataka gauni langu hapa. Amnielewi hapo?
Kwani kuna nini?
Taia. Lala mwanangu, wewe pumzika. Sawa.
Dawa mwanangu huko jamani. Kama hilo gauni lake lipo simumpe jamani.
Hivyo Chiku unavyosema hivi hilo gauni liko humu au unasema tu na wewe?
Nataka gauni langu.
Subiri, kaja na silaha jamani, si silaha hiyo jamani. Visu hilo.
Nataka gauni langu sasa hivi.
Vene, naomba nisikilize mdogo wangu. Shusha silaha chini. Wala hata usijali. Gauni lako liko.
Gauni langu jamani. Nani? Eh? Gauni langu jamani, kweli jamani.
Action.
Habari.
Samahani. Nimeambiwa mume wangu amehamishiwa. Sorry.
Action.
Samahani. Nimeambiwa mume wangu amepata rufaa kuhamishiwa hapa.
Nani?
Mr. Abasi.
Oh. Balozi. Unasema nani vile?
Mimi ni mke wake. Nani ambaye amekataza na ni kwa ajili gani?
Mimi ndio nilokataza.
Kwa nini unafanya hivi?
Wewe unataka kusemaje?
Yule ni mume wangu. Kwa nini mimi nikatazwa nisiingie kumuona?
Dokta. Yaani ningependa kama maamuzi yangu yangeheshimika. Mgonjwa mimi ndio nilomleta hapa, umenielewa eh? Sasa ninaomba uzingatie maamuzi yangu. Sasa wewe kama uelewi, waruhusu tu aingie. Mgonjwa kikimkuta kitu utawajibika.
Dokta.
Nafikiri ni jambo la kifamilia. Mwende muongee. Kisha mkishapata mwafaka mtakuja kuniambia.